Haya, pakubwa nilikuambia kwamba tupo katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Shughuli kubwa ni riadha, riadha ambazo ni mchujo wa kuchagua kikosi kitakachowakilisha Kenya katika riadha za dunia kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20, riadha ambazo zitakuwa zinaandaliwa kule Oregon, Marekani kuanzia tarehe hasa 2 hadi tarehe 9 mwezi Agosti. Na humu ndani niseme tu na baadhi tu ya wale ambao wanahusika zaidi kunoa vipaji vya chipukizi hawa ambao wametoka katika shule mbalimbali. Kumbuka kwamba ni mashindano ama mchujo wa wanariadha alikwa ambao walishiriki katika riadha za michezo ya shule za upili na za msingi katika hasa muhula wa kwanza. Nizungumze sasa hivi na mojawapo ya wanariadha ambao wanashiriki mbio za mita 100, lakini pia humu ndani hii leo ni kocha. Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu kwa majina, alafu kama mwanariadha tajika pakubwa leo bwana, tutarajie nini na unafunza hasa wanariadha wangapi chipukizi leo?
Asante sana. Kwa majina naitwa Tyson Omondi Juma. Mimi ni mkimbiaji wa mita 100, pia nilikuwa nacheza raga. Siku ya leo World Under 20 Championships niko na vijana wanne ambao na train nao, I mentor them under Stride series, na leo wako hapa kujaribu kuqualify mita 100 na mita 200. Kwa hivyo pamoja na wale wengine wote na wa wish good luck. Yes sir.
Unafanyia wapi mazoezi?
Mazoezi si tunafanyia hapa Ulinzi. Vile vile tunafanya games kila Saturday. Tuko na age grade athletics from the age of 8 years old to 20 years old. We have over 40 kids working every Saturdays morning, and it's going big.
Umewaandaa vipi kwa ajili ya mchujo huu? Manake si mchujo tu wa kawaida, walialikwa, walifanya vizuri, wakaja hapa. Tutarajie kwamba watawakilisha Kenya Marekani.
Kweli kweli, kwanza ilikuwa it was a goal that we set way way back, like 3 months, 4 months back, na tulianza ku work backwards kwa kuwa wengine ni wanafunzi ambao wanasoma. Kwa hivyo lazima utafute njia ambao wataweza kufanya mazoezi na bado wasome, kwa kuwa tumekuwa na program, a build up program that leads to this day. So we have been working backwards from this day, from the day we started. Yes.
Pakubwa, wewe kama mwanariadha umekuwepo, umeshiriki mashindano tofauti, kwako mchujo kama huu unamaanisha nini?
Mchujo kama huu ni muhimu sana kwa kuwa tunaangalia time. Time ndo kitu ya maana. Kwa hivyo hata ukipata ile time yako kwenye heats bado uko ndani. Kwa hivyo kwa kila mwanariadha ambaye anawakilisha leo anafaa ajue hakuna chances mbili, chance ni moja, na ukiweka time pale kwa heats ama kwenye semi ama kwenye finali bado uko kule ndani, kwa sababu tunaangalia wakati. Yeah.
Unajua, unafunza vijana ambao umri wao kidogo ni vijana ambao wanashughulika na mambo mengi. Pakubwa kwako, kikubwa ambacho unashirikisha katika mafunzo yako kwa hawa vijana chipukizi wakiwa mazoezini ni nini kando na nidhamu?
Kweli kweli progress. Kwangu sasa kujua watoto na vijana, progress is more important than getting there. Development for us is very important to understand the steps from 0 to 100. How do we achieve this? The attitude, the mental preparation, the awareness, the scientific approach of the event you are doing. We also work in cooperation with the nutrition to make them understand what they are doing truly. So we build a well-rounded athlete rather than just a runner. So that's what we work on.
Mashabiki utawaambiaje?
Kwa mashabiki nasema mzidi kusupport vijana because Kenya is a powerhouse in athletics and we want it to go to that level that we can really see the effect and the impact not only here and even as the world state as it has been. So mafans wazidi kutokea, wazidi kusupport kwenye mitandao, wazidi kuencourage mabrands pia zitokee kwa wingi zisupport hizi talents zinakuja. Nitaongelea sprints pia, Omanyala amefanya kitu kubwa na sisi tunaingia pale, na naomba mafans wazidi kusupport hii athletics.
Asante sana bwana, na kila laheri wakati unatizama chipukizi wako wakitimka hii leo.
Asante sana, asante. Mungu mwema siku zote.
Haya, huyo ni baadhi tu ya makocha.